Kufurahisha sub?
Sababu bwana. Hapana. Mimi hazijanifurahisha.
Hujafurahi? Ipi ambayo haijakufurahisha zaidi?
Walikuwa wanajilaumu kupoteza yale magoli matatu nyumbani.
Yale magoli matatu.
Yaani
Na mpaka sasa unajua unawaza, hii tumefungwaje fungwaje?
mpaka sasa hivi wanawaza kwa sababu magoli matatu yalitokea kipindi cha pili. Walikuwa wamefungwa moja kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wakaja wakafungwa dakika za mwishoni magoli mawili na Kibu Denis baada ya zile sabu mbili, Morris Abraham na Kibu Denis.
Hivi unahisi kwamba huu mfumo wakifanya hivi tunaweza tukafika mbali kweli kwenye timu yetu?
Kwa mfumo wa leo kwanza ameonyesha na rotation ya kikosi kipana cha Simba. Siwezi nikamlaumu kocha kwamba amefeli kwenye rotation ya kikosi, ni wao wachezaji wenyewe kujitambua. Na pia kocha asijiaminishe kwamba kila mchezaji anayemwanzisha ana uwezo. Kuna watu kama akina nani ule Duchu ule. Mechi nyingi kwanza kwa makocha wengi wamekuja hapo walikuwa hamwanzishi. Leo kaaminiwa kaanzishwa, kwa hiyo yeye mwenyewe anatakiwa ajitathmini kwamba na kitu gani mpaka huyu kocha ameniamini. Kwa hiyo ameonyesha rotation ya kikosi, yani usiamini kwamba kikosi mchezaji ni huyo huyo. Kwamba tumeamini Jonathan Sowah ni mfungaji, kila mechi anacheza yeye. Kumbe hata kuna muda wanaweza wakawekwa benchi wote. Alafu wakati na timu ikacheza.
Vipi wewe ulivyoona kwa mfumo ule ambao kocha alitoa wale wachezaji watano akaingiza wale watano, uliona mabadiliko gani kati ya pale kwamba game li change au ndio lizidi kudhoofika?
Mabadiliko yalitokea kwenye eneo la kiungo. Aliwatoa wote akamuingiza Kante peke yake ambayo sio mzuri sana kwenye kukaba sana, na pia sio mzoefu.
Ambao sio mzoefu.
Kamtoa Kagoma, ila light kama angemwacha mmoja hapa kama Morris Abraham, build up ya mashambulizi ingekuwa nzuri.
Ingekuwa nzuri.
Au angemuingiza na Bikamara akamwacha Morris Abraham, mambo yangekuwa mazuri hapo.
Na kwenye upande wa kadi
Kwa hiyo amefeli kwenye viungo, yani ajui wakati gani amtumie nani na wakati gani amtumie nani.
Zimekufurahisha sub?
Sababu bwana. Hapana. Mimi hazijanifurahisha.
Hujafurahi? Ipi ambayo haijakufurahisha zaidi?
Sababu ya viungo mimi haijanifurahisha.
Lakini si ameingia Alassane.
Sawa Alassane ameingia lakini mimi haijanifurahisha hiyo sababu. Yaani angemuingiza na Bikamara hapo alafu amtoe Kagoma kwenye kushambulia Simba hapo ilikuwa inahitaji kiungo wa kushambulia.
kushambulia mzoefu mkongwe kunyumbulika.
Mzoefu.
Kocha wako kama alikuwa haitaki mechi leo.
Kwa hiyo alifeli.
Ukiangalia jinsi alivyopanga kikosi chake first 11 na sub alizofanya, kama alikuwa haitaki mechi
Na alikuwa na uhakika kwamba leo nashinda asilimia zote.
Kocha bwana aliridhika na matokeo.
au ndo game plan.
Magoli matatu alikuwa anampa kiburi. Yani alivyoona kwamba mimi kipindi cha ile na mechi iliyopita aliwatoa sabu akina Kibu Denis, alafu kamuingiza na Morris Abraham.
Yeah.
Kwa hiyo hao ndio walitengeneza matokeo ya mechi iliyopita. Kwa hiyo aliamini na hii mechi watafanya vile vile. Kumbe
Ameanzisha kabisa. Kibu siku ile alianzia nje, leo kaanzia moja kwa moja.
kila alianzia nje na Morris Abraham. Kwa hiyo kocha bwana alizingua kwenye viungo hapo. Kipindi cha kwanza yeye alianzisha viungo wengi.
Amekuzingua kwenye viungo.
Kipindi cha pili akawatoa wote tena hajaingiza kiungo yule wa kutengeneza mashambulizi.
Unahisi game ilifia pale? Kwa sababu walivyoingia wale wengi kwa pamoja ni kama ilionekana sasa ndo muda wa kupata magoli.
Kwanza game ilifia kuanzia kipindi cha kwanza, first 11 ile.
Kwa nini?
Hapakuwa na striker yani alikuwa na viungo kweli akina Morris Abraham ni wazuri kutengeneza mashambulizi. Lakini yule wa kumalizia akina nani? Hapakuwepo na vitu kama hivyo.
Timu haina strike. Pale ndo mechi ilipoishia.
Yani hapo kweli unaweza kusema kwa kiasi chake yani tumefeli pale. Kocha kazingua hapo.
Kwa hiyo kutoka kwenye kumsifia mechi iliyopita, leo tunaona first 11 yako kocha hatujaielewa.
Kocha bwana hatuwezi tukasema kwamba kocha uwezo wake ni mdogo, kwa sababu huwezi ukamtathmini kocha kwamba kwa mechi moja
Yeah. Yeah, sure.
Au tuseme leo kocha wetu au tuseme kocha wetu alikuwa matola nini?
ndiye ameanza.
Kwamba kachambua chambua.
Hapana.
Sababu kuna watu wanasema huyo mtoto wa kocha huyo asitoke, huyo mtoto wa kocha amemtoa mtoto wa kocha. Eh? Ile kadi ya Kibu Denis unaisikiaje?
Hamna bwana. Yaani kocha bwana, kwanza kumuona kocha ni mbaya, ndio maana hata Yanga walivyomfukuza yule kocha wao yule.
Yeah.
Walimpa muda.
Sasa.
Walimpa mechi kama 6 hivi. Mechi za kimashindano walicheza 6, alafu za kirafiki alicheza ngapi?
Sitaki mashindano ya. Acheza Rwanda, acheza Mabonanza
3 kama sio 3. Rwanda, na kuna mechi ya Ngao ya Jamii hapo ya Kinali, na kuna ipo ya kirafiki walicheza mechi kama ngapi hapa, na kuna ipo walicheza hapa ya kirafiki ya
na wananchi
Ya nani hawa?
Yanga Day.
Yanga Day.
Kwa hiyo alicheza mechi kama 6 7 hivi, alafu ndio zeni wakaja wakamfukuza.
One.
Lakini pia na striker mzuri pale Dube sijui ndio naye vipi? Hana shake yani of course ya.
Mechi moja kuharibu sio mbaya. Tunaangalia na nyuma nyuma nyuma.
Hamna mechi mwisho za nani, kama uliangalia nani ligi vizuri ilivyokuwa inaisha, Dube alikuwa anazingua.
Yeah.
Bado amezofika.
Mechi za mwisho pale kama uliangalia mechi kama 4 hivi, Dube hakufunga goli hata moja na alikuwa anaanza.
Au kuna migogoro kwenye viongozi Dube, kati ya Dube za ndani ndani.
Hapo huwezi ukasema ni nani la uongozi. Ingekuwa ni tatizo la kiuongozi na maana asingecheza kabisa.
Wanasema hajaaga kule alikotoka. Hajaaga vizuri.
Sijui bwana, kwenye imani za kishirikina mimi sipo bwana.
Hii si Afrika.
Au kaombewe tena.
Siwezi nikaamini, sijui wampeleke. Maana hata ligi iliyoanza msimu uliopita alianza hivyo hivyo, lakini baadaye akaja akakaa vizuri baada ya mechi ngapi?
Yeah.
9 sio zilikuwa sio 7 Akalikava akaweka hat-trick, kafunga
Yeah. Akaja akarikaba akaanza na hat-trick.
Watu wakasema amemaliza na magoli 13 yule nasikia.
mawili, kafunga moja. Alimaliza na 13.
Sasa ubaya yake yuko wapi?
Alifunga hat-trick, kafunga funga hapo na klabu bingwa nani kule makundi kule alifunga funga, aliwasaidia. Baada sio aliombewa sio ikwaje.
Au kulikuwa kuna watu wanamlisha wakina Aziz Ki, chukua mdogo wangu funga. Au unaonaje?
Hata sasa hivi sikana ana watu hapo, akina Doumbia pale si watu. Yanga si wanasema ni watu wale wa kupigana nani hizi AI.
Hapo. Chukua hiyo, shindwa mwenyewe.
Hata jana akapewa nafasi kama zile, huwezi ukasema kwamba sasa hivi atengenezewi nafasi. Jana akapewa nafasi kama 3 hivi. Kuna ile alienda akamgongeshea nani goalkeeper akaomba sub mwenyewe.
Control vibaya.
Akacontrol vibaya. Na kuna ipo ile akapiga nje, alipewa nafasi kama 3 hivi. Akashindwa kuzitumia.
Wamsaidieje jamaa? Maana inaonekana kama kichwani kwake pia yuko sawa.
Kichwani kwake ni.
Hata jana bwana.
Kwa sababu mchezaji anapoomba sababu baada ya kufanya kitu kibaya unajua.
Mentality bwana, yani aliona kwamba hizi nani hawezi akaendelea tena, ndio maana aliomba sub.
Ana stress fulani.
Nani striker wao yule ambaye alifanya sub nani?
Andy Boyeli.
Boyeli. Yule naye ni mbovu, ndio maana kocha alimwacha Dube mpaka dakika za mwishoni akiwa anaamini Dube anamzidi nani Boyeli.
Sawa sawa.
Na pia pale Yanga pa kuomba pale Mzize alikavi mapema.
Ambaye ni usajili mpya.
Na pia hapo watafute nani striker pale kwenye dirisha dogo.
Mzize ndo majeruhi sasa au kapona?
Yaani injury anafanya recover, niliona ameanza mazoezi.
Ndio mpaka mwezi wa 12, 11 tena Januari.
Mwezi wa 12 mpaka
Ameanza mazoezi pale.
kwa hiyo tumuombee arudi kwenye nani mapema ili
Afanye recover, tumuombee arudi mapema, alafu watafute striker pale.
Yeah.
mambo mengine yaendelee.
Wafanye maamuzi magumu, watoe mmoja hapo. Wamtoe kwa mkopo, wampeleke hata Singida huko, hata Dube mwenyewe.
Mbona unasema Singida au ndo tawi? Mbona unasema Singida?
Sasa sinaeleweka hiyo.
Yeah. Kwa nini asiende Mbeya
Chama.
Watu wapeleke ni tawi lao.
City? Kwa nini asiende Mbeya City?
Mbeya City bwana, yani Yanga wakipeleka mchezaji Singida ni rahisi sana kuja kumrudisha.
Kwa nini asiende JKT? Kumchukua. Kumbe tuseme kuna tawi.
Hilo ni kama tawi.
Tawi.
Ukiangalia kama Israel Mwenda ni rahisi sana wakamchukua kule wakamweka. Unamwangalia Faisal walimchukua bila nani yoyote, gharama yoyote.
Najua sasa hata kocha mmemficha.
Hata Jonathan Sowah kwenda Simba watu wengi walikuwa wanaamini kwamba ataenda Yanga.
Kuna Gamondi pale.
Gamondi yuko nani wapi Singida? Sasa yule ni uongozi, uongozi ndio unaomzuia mchezaji sio kocha. Kwani yeye alikuwa hamtaki Jonathan Sowah?
Simuona Gamondi akatoka Yanga.
Si ndio anakuambia ni tawi.
Akaruka ruka huko lakini akarudi wapi?
Karudi Singida. Akamwambia bwana wewe.
Ila uongozi walimchukua Chama nenda Singida. Uongozi wa Yanga.
Yanga bwana kwa upande wa Chama nako naweza kusema Chama Yanga wamezingua hapo. Hawakujua wakati gani wanamhitaji Chama. Yaani pale baada ya Ziki Chama alizingua nani pale.
Kivipi? Chama alikuwa anakaa benchi.
Baada ya Ziki kuondoka. Yaani alikuwa anakaa bench kwa sababu ya Ziki.
Ezekiel ndio.
Na sasa wakaja wakaondoa wote.
Kaja.
Yaani kwa sasa hivi Chama angewasaidia.
Una imani kama ingesaidia?
Yaani Chama sasa huoni Singida hapo mzee? Yaani Yanga pale bwana.
Kwa pale anakiwasha huko.
Yule Yanga pale wanazingua pale, hawana namba 10 wa kutengeneza nafasi.
Basi badilishaneni, mpeleke Dube, mleteni Chama.
Na pale Yanga Singida bwana sasa hivi wana nanili.
Na Aucho.
Wamejizigatiti kwenye mashindano ya kimataifa.
Mataifa.
Huwezi kumchukua Chama kirahisi.
Na Aucho.
Na ndiye yeye ndiye anayewasaidia. Na Singida sasa hivi hawezi hata Aucho hawezi wakamnania, hawezi wakamchukua kirahisi.
Haya, turudi kwenye mechi ya leo. Turudi kwenye mechi ya leo. Mnajilamba sana kwenye mechi ya Yanga. Tuje kwenye mechi ya leo. Mechi kiujumla mmeionaje? Kwa sababu ukiangalia mashabiki walikuwa na matamanio makubwa sana kwenye game ya leo. Yaani kila mtu alijua kwamba leo
Hamna, uwezo kaniambia mashabiki walikuwa na matamanio makubwa hata uwanjani hawajaenda. Kwa hiyo tumeona hapo kama 30,000 pale ile mechi hata tungechezea KMC pale ulikuwa.
Sasa wale sikia kwa
Yaani hapo ndio ulikuwa ni nani au Azam Complex.
nisikie.
Kwa mashabiki hata kama wanasema na matamanio makubwa ila uwanjani hawajaenda.
Yaani mashabiki walikuwa wanajua, mashabiki uwanjani hawajaenda, walikuwa wanajua mechi tushaimaliza hii.
Uwanjani. Kwa tuingia na matokeo uwanjani.
Tuliingia na matokeo uwanjani kwamba hii mechi ishaisha, tunaenda kushinda goli 3, goli 4.
Au na sisi tulikuwa tunategemea za bure kwamba tuingie free tujaze uwanja.
Simba hamna hizo kwamba tujaze uwanja kwa free, hamna. Tumecheza na Nkana pale, tumefungwa 2-1 kule.
Sawa.
Tukaja hapa kwa kiingilio, tulijaza uwanja hapo.
Sawa. Na si vita huko tulipigwa.
AS Vita tuligongwa kule 5, huku tunakuja kutafuta, yani ambayo ilikuwa
Je, Saula akatufunga ngapi yule?
JS Saoura alitufunga ngapi?
4 zile.
Ilikuwa 4.
4 tulipigwa 4 zile.
Tuligongwa 4, mechi iliingia kwa kiingilio hapo.
Ali Ali katupiga ngapi?
Na kuna ile Kaizer Chiefs alitugonga 4 kule.
4 kule. Tukaja hapa kwa kiingilio.
Tukaja hapa kwa kiingilio tukaingia kwa nanili. Kwa hiyo
Tukaja tukamshinda 3 hapo.
Kwa hiyo
swala la pesa bwana Simba usiseme kwamba cha bure ndio tujaze uwanja huwa.
hata ingekuwa bure uwanja usingeja kwa sababu sio hela.
Hata ingekuwa bure sio pesa.
Wewe na imani kwamba sisi kule tunge draw kule tungejaza uwanja leo?
Wapi tungedraw kule? Hamasa za Simba bwana, Simba wakiamuaga swala la kujaza uwanja wa
Sasa nyie mpo busy mnaongelea mechi ya wenzenu.
hiyo ni rahisi sana kujaza uwanja. Kwa hiyo siseme kwamba mechi tulikuwa busy. Hiyo ilikuwa ni wazi.
Wamelalamika sana mmeongelea mechi ya
Sisi tumemgonga mtu 3 kule, nyie kule huku mmegongwa.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tuongee utani wa jadi.
Sawa sawa.
Sawa.
Kwa hiyo kiufupi mechi yenu iliisha siku ile.
Usiseme kwamba mechi yetu imeisha siku ile.
Maana inaonekana kama wale leo walikuja kujilamba tu, wamecheza kwa wana enjoy ball tu.
Kwa hiyo mechi.
Ya walisema kama Simba Day mwana.
Kwa kama ilikuwa kama Simba Day.
Ilikuwa kama Simba Day.
Mechi ya kirafiki.
Hata majamaa bwana walikuwa wanajua bwana hapa tunagongwa 5 ngapi.
Ndio maana wamefurahi kwanza.
Jamaa anafanywa sababu, kocha anashangilia. Alikuwa
Wanashangilia.
Anashangilia.
anajua hapa sichomoki hapa.
Na Kibu Denis game iliyopita alikuwa ndo kama mtu ambaye aliamua ile mechi. Kwenye game ya leo anaanza na wamemvisha na tambara mkononi.
Kama captain. Inawasilisha nini?
Bwana, mechi iliyopita kocha alifanya super sub. Wale majamaa walikuwa wanajua kwamba goli moja lishatosha.
Sawa sawa.
Wakaja wakaingiziwa kijana yule Morris Abraham.
Sawa, sawa.
Yule anagusa anaachia. Kwa hiyo goli karibia zote zile za goli mbili zile za nani zilitokea karibia kwake.
Twende kwao.
Ila aliipiga pasi huku akampa, alipiga pembeni Kapombe, Kapombe kaingiza ndani.
Kaingiza ndani, kamkuta nani?
Alafu kamkuta Johnson Soa kaiachia kisigino.
Soa kaipiga kisigino ikakuta nani? Kibu Dennis Ndebinga mzee wa kuchomenta.
Kamkuta Kibu. Hata ile sawa nani tena ile nyingine jamaa akaenda kufanya ataki pale akashuka tackle, Morris Abraham kaiweka kule kwa Kibu.
Akaitanguliza.
Kibu kaiweka. Kwa hiyo alifanya super sub pale kwenye viungo.
Kamtangulizia kasi.
Aliona kwamba jamaa washapunguza viungo pale. Walitoa viungo kama wawili. Alafu wakaingiza kiungo mmoja ambaye ni kiungo wa kushambulia. Kwa hiyo aliona kabisa hii mechi ngoja nifanye sub hapa kiungo wangu wa kushambulia. Ndio maana linalilipa.
Kwa hiyo tuseme kocha nguvu kubwa alimaliza kule. Kwa kuja huku
Kocha na ile mechi ndiyo ilikuwa ni mechi yake ya kwanza. Unajua bwana, ukiwa unaanza kazi, yani unaanza na moto.
Amsha.
Amsha amsha, hata wachezaji pia nao wanakuwa na amsha amsha.
Ndio maana sijamuona hata leo kocha kuzunguka zunguka uwanjani kushangilia, yani alikuwa ametulia tu.
Aliona mechi. Aliona mechi bwana.
Mpaka Matola kamfuata.
Kwa jinsi game ya leo ilivyoenda, mnafikiri game za makundi zitakuwaje? Kuna kitu ambacho kimetokea kwenye game ya leo ambacho kitaenda kuathiri zile game za makundi au itakuwa ni sura nyingine kabisa tutaanza upya?
Game za makundi kocha atafute first 11 kabla ya kuanza makundi. Atafute first 11 yake sasa hivi. Unajua ndio kocha mpya. Hata Yanga pia naye kocha naye vile vile. Huyu anayekuja huyu si amekuja na kocha mkuu na kocha msaidizi.
Wako watatu.
Wapo watatu. Kwa hiyo kuna yule si amesema anamweka kama standby, anakuwa ni si kama manager na nini zote.
Wana nia ya kuangalia pale.
Kuangalia likitokea lolote anaingizwa yeye pale. Kwa hiyo wote makocha wote watafute first 11.
Na sio mbali.
Wachezaji. Sio mbali. Kesho kutwa tu wanatengeneza draw.
Kesho kutwa draw inachezeshwa.
Watafute first 11 za kuna nini.
Au ndo tutajisuka kwenye ligi.
Maana kabla ya AFCON kuna mechi mbili.
Ajue mechi ngumu naanza na nani na mechi kinielemea na mwingiza nani. Kocha anatakiwa awe na vitu kama hivyo hapo.
Kwa hiyo akili nyingi asielekezee sana kwenye nani yetu ya ligi ya ndani.
Atafute first 11. Tunaona kocha hana first 11. Anafanya sababu za wachezaji watano, wewe ushawahi kuona wapi?
Kwa maana
Kwa mara moja.
Kwa mara moja. Wewe uliona wapi?
Sasa kwa na uhakika.
alibakiza mmoja tu.
Alibakisha mmoja. Yaani sababu za wachezaji watano wewe uliona wapi?
Kwa wakati mmoja.
Amebakisha mmoja anakuja kumuingiza Awesu yeye.
Kwa hiyo maana yake pale timu ilikuwa yani timu bado kabisa wanaanza.
Alikuwa wewe hesabu za wachezaji watano sio mna.
Kwa wakati mmoja.
Hata Guardiola hajawahi kufanya sabu za namna hiyo.
Yes, alijua dakika 75 hii tayari ishakamilika, na mara nikimuingiza fulani na fulani, wewe kwenda tu kustrike kwa kurudisha wale goli tatu sio rahisi.
Sawa, lakini pale Simba walikuwa wanatafuta, mashabiki walikuwa wanahitaji hata goli moja bwana. Tumemgonga mtu nje ndani.
Nje ndani.
Tukaingia makundi.
Ndio maana mwanzo nikakuuliza mashabiki walikuwa wanategemea kushinda hii game hata kama ingekuwa goli moja.
Sasa goli moja, hata kwa goli moja mashabiki walikuwa wanahitaji.
Yeah. Umekuwa disappointed wewe binafsi.
Kwa mimi bwana nimekuwa disappointed.
Ulikuwa disappointed. Ulikuwa unatamani timu ishinde.
Kocha hajanipangia kikosi. Pale angenianzia Kagoma kamuingiza Alassane Kante.
Yeah.
Aniingizie Nabi Kamara pale, Kagoma na Nabi Kamara.
Yes.
Kipindi cha pili anachomoa anamchomoa mmoja wapo hapo kati ya wawili, anamuingiza Morris Abraham.
Kama mechi iliyopita. Sawa sawa.
Pale juu pale anamwanzisha Mwalimu au Jonathan Sowah pale. Alafu kipindi cha pili anaingiza sabu kati ya Mkwala, maana wote ni wazuri pale Simba.
Wote ni wazuri kwa safu ya mbele pale.
Sasa kocha huku angemwanzisha Mpanzu, huku Kibu.
Game yako ndio ulikuwa unataka iwe hivyo. Sawa sawa. Hilo ndo lingekuwa kosi.
Ile ilikuwa ni nanili.
Ilikuwa kikosi kimekamilika.
Kikosi kilikuwa kimekamilika.
Ila kwa bahati mbaya ameenda na mawazo yake.
Yaani yeye kocha halisi amekamilisha kikosi kipindi cha kwanza, au sio?
Sasa kocha bwana pa. Yani kocha bwana kazingua kikosi cha kwanza pale.
Wewe hujafurahi mwanangu.
Sijafurahia.
Yeah, subiri mechi zingine.
Tuombee kwenye mechi za makundi hapo.
Eh.
Kuna kiungo Bamia anaingia hapo namba 10.
Una uhakika?
Namba 10 yule si kashapona, anaonekana kwenye mazoezi.
Ni kumwombea dua
Ngoja arudi yule anaitwa Mohamed Salah yule.
Mohamed Salah.
Ngoja arudi.
Mohamed Salah wa Simba.
Ngoja arudi yule kijana ni hatari, anazipiga kevu. Ukienda vibaya na
Au kwa kuwa Simba tushazoea kuingia sisi hadi robo au unatuchukuliaje hivyo?
hizo ni kawaida. Simba na kuingia nani robo finali sio shangaa.
Tumempiga Al Ahly. Goli moja la Luis Gibson.
Lakini sasa kilichobaki sasa hivi ni kutoka robo finali kuingia nusu finali kwenye klabu bingwa.
Nusu finali. Kama tulivyokuwa kwenye shirikisho tumefika hadi finali.
Ndio na huku tunatakiwa tufanye hivyo.
Tufanye hivyo.
Sawa sawa.
Tukifanya hivyo bwana itakuwa tumepiga hatua.
Tumepeperusha bendera ya Simba mnyama, Simba
Haya. Oh.
Tumepiga hatua. Hata Simba wenyewe ukiwaulizaga kwenye objective yao namba 1 wanasema kucheza na nusu finali ya klabu
Sports Club.
Sahihi.
bingwa.
Leo tumekosa goli la mama.
Goli 3 zinatutosha.
Haya, sikiliza.
Azam nao waonje mwanangu.
Kwenye mechi
Goli 7 nini? Azam wameondoka kama milioni goli 7 zile. Goli ngapi?
Hivi goli 7 mama alikuwa anatoa kweli?
Alikuwa anatoa, tuliondoka nazo.
Kumbe tuondoka na kitita
Tuliondoka milioni 5 5 pale zile goli 7. Tumemgonga mtu 7 hapo.
Goli mtu 7 pale.
Ilikuwa tuliondoka.
Kama amekaa milioni 35 hivi.
Milioni 35 ni nyingi. Azam naye kaondoka 45.
Basi mama apumzike kwanza.
Sio mbaya, apumzike bwana.
haya, tunachukua nini kwenye hizi mechi mbili? Tunakihamishia kwenye mechi zetu zinazofuata. Kwenye hizi mechi ambazo tumecheza hizi za kocha mpya.
Za ligi.
Tunachukua nini kukihamishia kwenye hizi mechi zinazokuja? Au ndio maana kikosi kimepumzika.
Jumatano Simba na Yanga anacheza, Alhamisi Simba.
Sawa sawa. Haya, nini tunakihamishia kule?
Kupumzisha pia. Na nini Kapombe kacheza mechi nyingi. Ilikuwa ni lazima ampishe kijana bwana.
Mpisha kijana. Sawa sawa. Kwa hiyo nini tunakipeleka kule ambacho kizuri umekiona hapa tukihamishia kule ta
Kwamba tukiwe
Wapi kwenye makundi kwa game zinazokuja ongeze nguvu.
kwenye games zinazofuata za ligi za makundi.
Yani pale bwana kocha atafute first 11 alafu ndio
kwamba hata huyo akipoa atakava mwingine.
ikiwezekana atafute mechi moja hapa ya kirafiki, atafute first 11.
Sawa.
Mechi moja kama ile tulicheza ile na Al Hilal
Nalila
Sawa.
ile ya nani.
Zile tulicheza zilikuwa mechi mbili.
Tulicheza mechi mbili kidogo zilimsaidia.
ilimsaidia kuwapa uzoefu.
Ndio maana tulienda kushinda ile mechi goli 3.
Sawa.
Kwa hiyo na mwenyewe atafuta hata mechi moja hapo, ila hamna nafasi ya kutafuta game moja hapo.
Muda ni mchache.
Muda hamna. Kwa hiyo mwenyewe akae na hisi tumpe mechi 3, mechi 2, atafute kikosi hapo.
Kwa hiyo iko kama ilivyo. Yeah. Atafuta kikosi.
Alafu mtaona pale Simba mwaka huu anacheza nusu finali mzee.
Na sisi tunaombea tufike huko kwa sababu itakuwa sio Simba, hii itakuwa ni Tanzania.
Yani mwaka huu
Ndio maana Al Ahly wanakuambia Waarabu hao wanaipeperusha bendera ya Waarabuni huko.
kwa Tanzania bwana twende.
Misri huko.
Jana Orlando katolewa hapo, au hamkuangalia?
Na katolewa.
Katoka.
Kwa hiyo vigogo bwana wameanza kupungua.
Jana watu tiatia maji wanakuambia Singida katangulizwa goli anakufa huko, lakini Mungu si Asmani ameshinda goli 3.
Kaondoke aggregate ya 4 ngapi? 4-3, 4-2.
Kule silikuwa 1-1.
Na huko 4-2.
Huku 3-1. Haya mzee, shukrani.
Fresh mwanangu.
Haya.